Alaikum mpenzi mtazamaji, natumai yu buheri wa afya popote ulipo, chochote unachokifanya kwa sasa. Kwa hivyo leo ni siku njema ambaye Mungu ametujalia, tumeona uwepo wa siku ya leo. Kama kawaida, nataka leo pia tusome, tujue lugha ashirafu kwa undani zaidi, tujue lugha ashirafu kwa undani zaidi. Kwa hivyo leo tutaangazia ama tutasoma kuhusu vitate. Tutasoma kuhusu vitate. Kwa kawaida huwa tunaanza kwa kutoa maelezo ama maana ya kile ambacho tunakifunza, tunajisoma. Kwa hivyo leo nimesema ya kwamba tutasoma kuhusu vitate. Kwa hivyo kitu cha kwanza ni kujua maana ya vitate. Kujua maana ya vitate bila shaka. Kwa hivyo vitate ni nini? Vitate ni nini? Kwa hivyo vitate ni maneno yanayotatanisha au yanayokaribiana kimatamshi, lakini yana maana tofauti. Kwa hivyo nimesema ya kwamba vitate ni maneno yanayokaribiana, yanayotatanisha, kunradhi, yanayotatanisha au yanayokaribiana, lakini yana maana tofauti, yana maana tofauti. Natumai umepata maana ya vitate. Natumai umepata maana ya vitate. Bila kupoteza wakati, tutaenda moja kwa moja hadi mifano mbalimbali ya vitate. Tutaenda moja kwa moja hadi mifano mbalimbali ya vitate. Kwa hivyo mfano ya kwanza, dawa, dawa. Alafu kuna dawa. Dawa ya kwanza. Tutachambua maana tujue dawa ni nini. Kwa hivyo dawa ni madai au jambo linalosababisha ugomvi. Kwa hivyo dawa ni madai au jambo linalosababisha ugomvi. Dawa naye ni nini? Dawa ni kemikali inayotibu maradhi au kitu anachopewa mtu ili awe katika afya au mienendo mzuri. Kwa hivyo kile ambacho unapewa haswa ukienda hospitalini, tabibu atakupa dawa. Kwa hivyo ni kemikali inayotibu maradhi fulani, utapewa dawa. Mara ya pili, mfano ya pili ni doa. Doa. Alafu kuna ndoa. Doa ni nini? Doa ni kasoro ama alama. Hiyo ni doa. Lakini ndoa ni nikai ama harusi. Hiyo ndio ndoa. Nikai ama harusi. Kwa hivyo unafaa useme shangazi anaenda kufunga ndoa, sio doa. Kwa hivyo ukisema doa inamaanisha kasoro ama alama. Kuna neno vaa. Vaa. Kuna neno vaa na faa. Vaa, vaa inamaanisha kutia nguo mwilini, kutia nguo mwilini, umevaa, kutia nguo mwilini. Faa naye inamaanisha nini? Faa ni kuwa na faida. Faa, kuwa na faida. Mfano katika sentensi, jembe lile lilinifaa. Kwa hivyo lilinipa kuwa na faida fulani. Kwa hivyo labda lilinisaidia kwa kulima shamba langu. Mfano inayofuata kuna fahari na fahali. Fahari na fahari. Fahali ni ng'ombe dume. Fahali ni ng'ombe dume. Huitwa fahari. Faali, kunradhi. Faali ni ng'ombe dume. Na fahari ni Fahari naye ni majivuno. Fahari, majivuno. Mfano inayofuata tutaangazia kuna kalamu na karamu. Karamu na kalamu. Kwa hivyo karamu ni sherehe. Karamu ni sherehe. Alafu karamu ni sherehe. Lakini kalamu ni kifaa cha kuandikia. Mtu atakosea atasema unisaidie karamu. Utashangaa, karamu, nikupe kalamu, karamu kivipi? Utafikiria sherehe. Kwa hivyo kama hatatamka vilivyo utashangazwa sana. Mfano inayofuata kuna baba na papa. Baba na papa. Kwa hivyo baba ni mzazi wa kiume. Baba ni mzazi wa kiume. Naye papa ni samaki wa baharini. Samaki wa baharini. Kwa hivyo mtu akisema papa kuangazia baba atakuwa amekosea, atakuwa amekosea. Alafu tuna neno fua na vua. Fua. Kwa hivyo fua ni kusafisha nguo. Nilifua nguo. Ni kusafisha nguo, fua. Naye vua ni kutoa nguo mwilini. Kutoa nguo mwilini. Ama kunasa samaki. Pia inamaanisha vua. Naye fua ni kusafisha nguo. Angalia, tazama kwa karibu sana. Fua na vua yanatatanisha lakini yana maana tofauti sana. Kuna vuja na vunja. Vuja, fuja. Fuja ni vuja ni tumia vitu vibaya. Ukitumia kitu kibaya, vibaya unavuja. Lakini fuja, vuja, pitisha kitu haswa maji kwenye upenyo. Fuja na vuja. Alafu kuna neno hanja. Kwa neno hanja na aja. Hanja na aja. Kwa hivyo anja ni zunguka huku na huku kwa majivuno. Hiyo ni anja. Ukizunguka huku na huku kwa majivuno. Alafu kuna aja. Aja ni mahitaji. Aja. Baadhi za haja za binadamu, zile ambazo binadamu hawezi ishi bila kuwa navyo. Ni kama chakula, kuna nguo, alafu tena kuna mahali pa kukaa ama makao. Mambo muhimu sana, mambo muhimu sana. Hiyo ni haja, mahitaji. Alafu kuna neno jabari. Jabari na jabali. Kwa hivyo jabari ni mwenye nguvu ama shujaa. Huyo ndio jabari. Mwenye nguvu au shujaa. Hiyo ndio jabari. Jabali naye ni jiwe kubwa, jiwe kubwa au mwamba. Hiyo ni jabali bila shaka. Alafu kuna neno kataa na kata. Kataa na kata. Kwa hivyo kukataa ni zira, goma ama kutokubali. Kataa. Kwa hivyo mtu akikosa kukubali, akikataa kwamba hajakubali na kile ambacho labda alikuwa anazungumzia ama ameelezwa kutekeleza. Kuna kata. Kata ni tema ghafla, tema au gawanya kwa chombo chenye ukali. Kata. Vile vile kata ni chombo cha kutekea maji. Kwa hivyo ukienda kule nyumbani, ukiteka maji kwenye mto, utapata kwamba kuna jagi ama bakuli fulani inatumika pale kuchota maji, mtu akitia kwenye ndoo ama kibuyu. Kwa hivyo hiyo ni kata. Alafu kuna neno linalofuata ni koma, komaa, komaa na koma. Komaa ni pevuka ama kuwa pevu ama zeeka. Komaa. Neno linalofuata ni goma.
Koma. Koma ni fikia mwisho, fikia mwisho au acha, fikia mwisho au acha. Vile vile kuna neno kura na kula. Kura ni uchaguzi, kura ni uchaguzi, naenda kupiga kura. Kura vile vile ni namna ama hali ya tuseme kwa mfano kuku ana tafuta chakula, kwa hivyo ana chakura chakura. Hiyo pia ni inamaanisha kura. Kula naye ni kitendo cha kutia chakula, tia chakula ama bugia mlo. Kwa hivyo kila unatia chakula mdomoni unakitafuna vizuri, inakuwa laini, ndipo unameza kipitia koo kwenda tumboni, kipitia koo kwenda tumboni. Vile vile kuna neno landa na randa. Landa ama randa. Kwa hivyo landa ni nini? Landa ni kufanana, kufanana kwa umbo, kufanana kwa umbo, sura au tabia au kitu fulani, kufanana kwa umbo, haswa pacha. Pacha huwa wanafanana kama shilingi kwa ya pili. Hauwezi tofautisha huyu ni nani na huyu ni nani. Kwa hivyo wana landana. Alafu randa ni kifaa cha seremala chenye kisu upande cha chini. Kinatumika kufanya nini? Kulainisha mbao. Kinatumika kulainisha mbao. Huwa anakiinua alafu anapitisha kwenye mbao. Mbao inakuwa laini jinsi ambavyo inatakikana. Kwa hivyo siku zote na huwa na wasii ya kwamba tunafaana, tunafaa tufaane, sio kufanana, kufaana, kufaana. Kwa hivyo sina mengi ila kukutakia kila laheri kwa chochote unachokifanya kwa sasa. Hadi wakati mwingine,